Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ama aya nyingine ambayo inatuhakikishia kwamba walikuweko masahaba au kama kutakuweko na masahaba ambao watakengeuka ni aya surati Ali Imran aya 144. Wacha tuisome aya hii inatuambia nini? Inasema, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Kwa hivyo hapa kuna wengine wanaitwa munqalibina katika hii aya na kuna wengine wanaitwa ashakirina. Ashakirina ni wale ambao wama badalu tabdila kama walivyoelezwa katika surati al-Ahzab. Hawa inqalabtum ala aqabikum ni wale ambao faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi. Qur'ani inajifasiri yenyewe kwa wenyewe, haihitaji external force, nguvu kutoka nje kuifasiri Qur'ani yenyewe. Mwenyezi Mungu hawezi kuteremsha maneno yake akayaacha vegi kama wanavyosema Waingereza bila ya kuyafasiri au bila ya kuwaeleza maneno yake. Kwa hiyo tumeisoma aya ya surati al-Ahzab sasa hivi tukasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema minal mu'minina rijalun, ana watu Mwenyezi Mungu hawasadaku, wamesadikisha kila kitu, ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahba, tayari wengine wameshakufa lakini wamesadikisha yote ambayo Mwenyezi Mungu amewaambia. Hao ni maswahaba radhiallahu anhum, tunawapenda, tunawaombea radhi, na ndiyo muntajabina hasa Mwenyezi Mungu amewateua na kwa ridha yake mpaka wamekufa hawajakengeuka. Wa minhum man yantadhiru, wengine wanangojea na walipongojea wakafa katika vifo vya ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama badalu tabdila, sifa yao ni kwamba hawakukengeuka, walibakia katika mstari ule ule. Lakini surati Ali Imran inasema wazi kwamba kuna watu munqalibina watabadilika, ndio hao naona walibadilika. Naam, ndio wale faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi, atakayekengeuka, atakayekwenda kinyume na bai'a yake. Kwa hivyo anakengeuka kwa ajili ya nafsi yake, anajifanyia hayo kwa ajili ya nafsi yake. Na wengine hapa wameitwa ashakirina, wasayajizillahu shakirina, Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalipa wale ashakirina, wale ambao ni wama badalu tabdila, hawakubadilika na wala hawakubadilisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama wale waliobadilika wao na wakabadilisha dini ya Mwenyezi Mungu, hao ndiyo wataendelea kupata laana ya Mwenyezi Mungu na hawatalipwa na Mwenyezi Mungu. Wapi Mwenyezi Mungu aliashiria hayo? Ameashiria haya katika aya nyingi tu. Akasema kutila al-kharrasuna, wamelaaniwa hawa ambao ni wazushi ambao wameleta dhana katika Uislamu. Naam, na aya nyingi ambazo tumezisoma hatutaki kuzirudia rudia, isipokuwa sasa hivi tutasoma labda aya ya surati al-Maida ambayo itatufungulia mlango wa hadithi sahihi za mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alizokutukataza kuwafata masahaba. Tuende katika aya ya Al-Maida insha Allah tuangalie Mwenyezi Mungu amesema nini. Naam, aya hizi nitaianza katika aya ya 116 mpaka aya ya 119. Aya ya 116 ya surati Al-Maida inasema, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryama, kumbuka pale Mwenyezi Mungu atakaposema kumwambia Isa mwana wa Mariamu siku ya kiyama hii, a anta qulta linnasi takhadhuni wa ummi ilahaini min dunillah, hivyo wewe uliwaambia wafuasi wako kwamba wakufanye wewe na mama yako kwamba ni waungu kinyume na Allah. Qala, Nabii Isa atasema, subhanaka, utakatifu wote ni wako, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqi, haiwezekani mimi kusema yaliyokuwa sio ya haki. In kuntu qultuhu, ikiwa mimi niliyasema, faqad alimtahu, wewe ungeyatambua hayo. Ta'lam ma fi nafsi, wewe wayajua yaliyomo katika nafsi zangu, wala a'lamu ma fi nafsika, na mimi sijui yaliyomo katika nafsi yako. Innaka anta allamul ghuyub, wewe wajua ghaibu, mambo yote yaliyojificha. Kisha katika aya 117 ya surati Al-Maida anasema Nabii Isa alayhi salam, ma qultu lahum, anafanya taakida na hakikisha kwamba hakusema hayo, sikuwaambia mimi hayo, illa ma amartani, niliwaambia yale ulioniamrisha mimi tu, bihi ani'budu Allah rabbi, wa muabudu Mwenyezi Mungu Mola wangu, wa rabbukum, ambaye ni Mola wenu, wa kuntu alaihim shahida ma dumtu fihim, na mimi nilikuwa ninashuhudia wakati niko pamoja na wao. Falamma tawaffaitani, uliponifisha ewe Mola wangu, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndio uliokuwa unawaona, uliokuwa mlinzi kwao. Wa anta ala kulli shay'in shahid, wewe ni shahidi juu ya kila jambo. Kisha anasema Nabii Isa alayhi salam, in tuadhibuhum fa innahum ibaduk, ukiwaadhibu hao ni waja wako. Wa in taghfir lahum, ukiwasamehe, fa innaka antal azizul hakim, wewe ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Naam. Kisha aya inasema qala Allahu, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atasema sasa, hadha yaumun, siku ya leo, yanfa'u sadiqina sidquhum, itawafaa wale wanaosema kweli ukweli wao. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Unaona sasa Surat al-Ahzab yaja kuthibitisha haya kwamba katika waumini kuna wale ambao wamesadikisha yale ambayo alimwahidi Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu asema siku ya kiyama, hadha yaumun, siku ya leo, yanfa'u sadiqina sidquhum, ni siku ya leo wa kweli utawafaa ukweli wao. Lahum jannatun, watakuwa na pepo, tajiri, zinazopita, min tahtiha, chini yake, mbele yake, al anharu, mito, khalidina fiha, watakaa ndani yake milele abada. Naam, radhiyallahu anhum, hao ndio wameridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waradhu anhu, na wao wamemridhia. Dhalika alfawzul azim, huo ndio ushindi, kufaulu kuliko kwa kukubwa. Sasa masharti yaliyowekwa katika kuridhiwa na Mwenyezi Mungu mpaka siku ya kiyama uwe wewe umesimama kwenye ukweli, na ndio manake tunatakiwa tuangalie katika kila yule ambaye anaitwa sahaba. Je, alikuwa kweli ni sahaba wa Mtume? Je, alihifadhi kiapo chake? Manake Qur'ani ndio iliyotupa litmus test, iliyotupa test hapa, majaribio tumeyaona. Qur'ani yenyewe ndio inatoa mwanya huo, sio sisi. Sisi hatupekui maisha ya masahaba kama mawahabi wanavyodhania au kama ahli sunna wengi wanavyodhani kwamba mashia kazi yao ni kupekua pekua maisha masahaba na kuwasema masahaba. Hapana, ni Qur'ani yenyewe ndio iliyoashiria haya, kama tulivyosoma aya zote hizi. Kama kutakuwa na mtu ambaye aya zote hizi ambazo tumezieleza humu ndani hajazielewa na bado akadai kwamba mashia wanapekua pekua maisha masahaba, hapana, ni Allah mwenyewe ndiye aliyetuambia. Kwa tusichukue sisi kwa watu ambao al-kharrasuna, wazushi, ambao wanafuata dhana, ambao kuna uwezekano wa kufanya makosa wakati wowote, kwamba hakuna authority, hakuna riwaya ambayo inasema kwamba lazima tuwafate, kwa sababu Mtume kasema inni tarikum fikum thaqalaini. Kwanza kasema inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadhillu min ba'di abada, kitabullah wa sunnati. Kuna riwaya ambayo mnasema kaacha kitabu na sunna. Sasa kitabu na sunna sio kitabu na wasahaba, kitabu na sunna maana yake kitabu na sunna za Mtume. Tukichukulia kwamba riwaya hii ni sahihi, maana yake mnatuambia riwaya hii ni sahihi, ingawa si sahihi. Riwaya hii haikuthibiti hata katika vitabu vyenu, haikuthibiti. Riwaya iliyothibiti inni tarikum fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili, kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa itrati ahla baiti, na kizazi changu, ma in tamassaktum bihima lan tadhillu min ba'di abada, mkishikana navyo mkivifuata hamtapotea. Kuonesha kwamba Qur'an ahlul baiti wako pamoja, wa innahuma, na vitu hivi viwili, lan yatafarraqa, havitafarikiana, havitaachana, hatta yarida alayya alhaudh, mpaka vije katika haudhi, birika la maji siku ya kiyama. Na wama dhalika alhaudh, kitu gani kwenye haudhi hilo? Ndiyo hatari kubwa. Kuna riwaya nyingi zazungumzia haudhi hiyo, mambo yatakayotokea kwenye haudhi hiyo, siku ambayo baadhi ya hao maswahaba watakaondoshwa katika haudhi wasinywe maji, mpaka Mtume akauliza, hawa maswahaba zangu mnawapeleka wapi? Kwamba ila nari, wallahi watakwenda motoni. Hapa ndipo penye kisago cha kutambua kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake hakutuamrisha sisi kuwafata maswahaba, kwa sababu watu ambao watapelekwa katika moto wa Jahannam, vipi hatuamrishe tuwafate? Hatusemi kwamba maswahaba wote watapelekwa moto wa Jahannam, hapana. Maswahaba wengi tu watakwenda peponi, lakini haina maana kwamba umfate mtu kwa sababu anakwenda peponi. Unamfuata mtu kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake amekwambia umfuate. Nadhani tutakuwa tumeelewana hapa. Naam, tusome ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyoko katika surati Ali Imran aya Ya 103 inayosema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Naam, ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu anatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote nyinyi Waislamu, masahaba, matabiina, Shia, Sunni, nyote mshikamane na Qur'an al-Karim. Hakuna amri ya kushikamana na masahaba. Wala tafarraqu, wala msifarikiane nyinyi kwa nyinyi, wala nyinyi kwa nyinyi msifarikiane na Qur'an al-Karim, mkaiacha Qur'an al-Karim. Wadhkur ni'matallahi alaykum, zikumbukeni neema, ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh kuntum a'da, mlikuwa ni maadui nyinyi kwa nyinyi, Aus na Khazraji, Makureishi, makabila yote ni maadui wa kwa wao katika ushirikina, katika jahilia. Fa'alafa baina kulubikum, akaziweka pamoja nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi, mkawa nyinyi kwa neema ya Uislamu ikhwana. Naam, ni neema ya Uislamu tu peke yake ndiyo inaweza kutufanya sisi ni watu wamoja na ni ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, mlikuwa pembezoni mwa mashimo ya moto. Fa anqadhakum minha, Mwenyezi Mungu akawatoweni katika kutumbukia, akakuzuieni, akakunusuruni na kutumbukia katika shimo hilo la moto. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyokubainishieni aya zake, miongozo yake, sheria zake, kanuni zake. Kwa sababu gani? La'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka. Ama katika aya ya surati Nisa, sura ya 4 aya 146, Mwenyezi Mungu anasema illa alladhina tabu wa aslahu wa'tasamu billahi wa akhlasu dinahum, illa alladhina tabu wa aslahu wa'tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah faulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran 'azima. Naam, illa alladhina tabu wa aslahu wa'tasamu billahi wa akhlasu dinahum, isipokuwa wale ambao walitubia sasa baada ya kuiacha kamba Mwenyezi Mungu, baada ya kumwacha kumfata Mwenyezi Mungu, wa aslahu, na wakajitengeneza, wakatengeneza hali zao, wakajibadilisha, wa'tasamu billahi, kisha wakarudi wakashikamana na Mwenyezi Mungu. Kushikamana na Mwenyezi Mungu ni kushikamana na kamba yake, kushikamana na Qur'an al-Karim ambao ni sehemu ya nini? Athaqalaini, vitu vizito viwili. Wa akhlasu dinahum, kisha wakawa ni wakweli katika dini yao, lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faulaika ma'al mu'minin, hao watakuwa pamoja na waumini. Wasawfa yu'ti Allahu almu'minina ajran 'azima, na Mwenyezi Mungu atawapa waumini ujira mkubwa sana. Ama katika surati Nisa hiyo hiyo aya 175 inasema tena ule ubora wa kushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Qur'an al-Karim. Fa amma alladhina amanu billahi wa'tasamu bih, ama wale waliomwamini Mwenyezi Mungu wakashikamana naye, wakashikamana na Qur'an al-Karim. Fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu, atawaingiza katika rehema zake, wa fadlin, na fadhila zake, wayahdihim ilayhi siratan mustaqima, na atawaongoa katika njia iliyonyoka. Naam, fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima, yani atawaingiza katika rehema zake na fadhila zake na atawaongoza katika njia iliyonyoka hao walioshikamana na Mwenyezi Mungu na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama katika aya nyingine ya surati al-Hajj ambayo ni aya ya 78 katika sura hii hii ya 22, kuna aya kubwa hapa, lakini aya kipande cha mwisho kinasema faaqimu salata wa atu zakata wa'tasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Hapa Kuna maana kubwa sana, yaani waendelee kusimamisha sala na watoe zaka, waatasimu billahi, na endeleeni kushikamana Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Huwa maulakum, ndiye mola wenu. Kule katika hadithi al-Ghadir tuambiwa maula, man kuntu maulahu fa aliyu maulahu, yani maula ni mwenye kutawalia mambo yako, ndiyo maula kwa nasi ya Qur'ani na kwa nasi ya maneno ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hivyo ndivyo lugha ya Qur'ani inavyofasiri lugha ya hadithi na lugha ya hadithi inafasiri lugha ya Qur'ani al-Karim. Kwa Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Kwa hivyo maula ni mtawala wa mambo yako, kiongozi wako. Kwa hivyo man kuntu maulahu fa aliyu maulahu ina maana hiyo hiyo kama ilivyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni mtawala wa mambo yetu. Kwa hivyo Mtume ni mtawala wa mambo yetu na Ali ni mtawala wa mambo yetu. Tutakuja kuona kama ilivyo katika hadithi Athaqalaini huko mwisho. Ama katika riwaya ambazo zinazungumzia yote haya tunayosema ni riwaya ambayo imepokewa katika Majma'u Zawaid ukurasa wa 165 wa juzuu ya 9 ya Majma'u Zawaid kwa sanadi ambayo ni jayyid. Naam, inasema Mtume kasema kwa riwaya ya Zaid bin Thabit, inni tarikum fikum khalifataini, nimekuachieni makhalifa wawili, yani wakufatwa hawa. Hatujaambiwa nimekuachieni tarikum fikum ashabi, hakuna neno hilo wala hakuna amri ya kuwafuata masahaba. Kilichosemwa na Mtume, inni tarikum fikum khalifataini kitabullahi azza wa jalla, kitabu cha Mwenyezi Mungu kama kitabu chenyewe kilivyothibitisha. Naam, riwaya inasema inni tarikum fikum khalifatain kitabullahi azza wa jalla hablun mamdudun. Tena imesema vile vile kwamba hawa makhalifa wawili ni kimoja ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao ni kamba, kama ilivyosema wa'tasimu bihablillahi jamia. Asema ametuachia vitu viwili, kimoja ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao ni hablun mamdudu baina samai wal ardh, ni kamba ambayo yatoka wapi? Inaning'inia kutoka mbinguni mpaka ardhini. Sasa ardhini hapa ncha hii anayo nani? Au ma baina samai wal ardh, au inaning'inia baina ya mbingu na ardhi. Wa itrati, Mtume kaweka wazi kwamba hiyo ncha nyingine yashikiliwa na Mwenyezi Mungu, ncha nyingine yashikiliwa na Ahlul Baiti alayhimus salam, wa ala rasihim Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kiongozi wao akiwa ni Mtume. Wa itrati, na kizazi changu, ahla baiti, wa innahuma, hakika ya kizazi changu na hii Qur'ani ambayo ni kamba ya Mwenyezi Mungu, lani yaftariqa, havitaachana havitafarikiana hata siku moja, hatta yarida alayya alhaudha, mpaka vifike kwangu katika birika yangu ya maji siku ya Kiyama. Haya, sasa tulizungumza kwamba katika birika hii ya maji watakuja watu, wataondolewa, watanyimwa na kunywa maji, watapelekwa katika moto wa Jahannam, na Mwenyezi Mungu atulinde na moto huo wa Jahannam. Hao ni nani? Ni masahaba zake Mtume asema. Sasa Mtume aweza sisi kutuamrisha tuwafate masahaba wote, na masahaba ambao amewabashiria kwamba kutakuwa na masahaba ambao watakwenda motoni. Sasa bighadhi nadhari kwamba wako watakao kwenda peponi na wako watakao kwenda motoni, lakini kama kuna uwezekano wa wengine kwenda motoni, vipi atuamrishe kwamba sisi tuwafate masahaba? Kwa hivyo kilichotakiwa na Qur'ani aliposema wa'tasimu bihablillahi jamia, Mtume amefasiri kauli hiyo ya Mwenyezi Mungu kwa kauli yake inni tarikum fikum khalifataini kitaballahi azza wa jalla hablun mamdudun ma baina as-samai wal ard au ma baina as-samai wa ila al-ard wa itrati ahla baiti. Kwa hivyo kizazi cha Mtume pamoja na Qur'ani ndivyo tulivyoamrishwa sisi tuvifate. Ikiwa kuna mtu hafati Qur'ani ahlul baiti, naona atakuwa na hiari yake, kwa sababu Qur'ani inasema faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka aamini na anayetaka akanushe. Lakini watu wache sisi mashia wa ahlul baiti alayhim salam tumfate Mwenyezi Mungu, tuifate Qur'ani na tufate ahlul baiti alayhim salam kama tulivyoagizwa. Suala la kutuuliza kwa nini hamfati maswahaba, jawabu lake ndio hilo, kwa sababu mnaendelea kila wakati maswahaba we, maswahaba we, kama kwamba ni ndama wa Bani Israil na nyinyi mmekunywa maswahaba. Haiwezekani sisi mkatubebesha mizimu ambayo nyinyi mnaitambua kawa ni mizimu. Bila ya mizimu hii ya maswahaba hamwezi kwenda mbele. Wakati Qur'ani ipo, Mtume yupo, Ahlul Bait wapo, mnawakataa wote hawa, bado maswahaba maswahaba we, maswahaba we. Sasa Qur'ani yatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia Na Mtume atuambia hablullahi ni Qur'ani, ncha moja iko mbinguni na ncha nyingine kwa ardhini. Ncha moja ya mbinguni ndiyo anayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ncha nyingine wanayo Ahlul Baiti alayhim salam. Na hawa lani yaftarika hatta yarida alayya alhaud. Kuna ibara yoyote itakayokuwa iko wazi zaidi ya haya? Sasa ikiwa msunni hawezi kufahamu maneno ya Mtume ni hiari yake mwenyewe, lakini tunachukua fursa hii kuwapa fursa nyingine ili wasiwe na udhuru siku ya Kiyama kwa kuto kuwaelewa Ahlul Baiti na kuto kuwafata Ahlul Baiti alayhim salam. Kwa hivyo ni riwaya ambayo iko katika kitabu cha Majma'u Zawaid juzuu ya 9 ukurasa 165 ya Ibn Hajar al-Haythami, na riwaya hii imepokewa na sahaba Zaid bin Thabit, naona kama inavyoonyesha katika sanadi yake ambayo sitaisoma kwa ajili ya kuhifadhi wakati. Ama riwaya nyingine ambayo nitaisoma ni riwaya ambayo iko katika Sahihi Tirmidhi. Hichi ni kitabu ambacho amekiandika Imam Nasruddin Al-Albani, msalafi huyu. Amechukua riwaya ambayo iko katika Sahihi Muslim akaiweka katika kitabu chake cha samahani, iko katika Sunani Tirmidhi akaiweka katika kitabu chake Sahihi At-Tirmidhi, na iko katika ukurasa samahani, na hadithi yenyewe ni hadithi nambari 3788 katika kitabu chake cha Sahihi At-Tirmidhi. Asema Mtume kasema kwa riwaya ya Zaid bin Arqam. Tumesoma riwaya ya Majma'u Zawaid kwa riwaya ya Zaid bin Thabit, na riwaya iliyoko katika Sahihi Tirmidhi ni riwaya ya Zaid bin Arqam. Zaid bin Arqam ni sahaba huyu wa zamani tangu Maka, na ndiye aliyetoa sehemu yake Darul Arqam. Mtume alikuwa akifanya da'wa kwa siri katika Maka. Sasa Zaid bin Arqam anarawi riwaya hii. Naam, anasema nini? Inni tarikum fikum, Mtume kasema, ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di, mimi nakuachieni vitu ambavyo mukishikamana navyo hamtopotea baada yangu mimi. Hayo maneno anasema Mtume, ahaduhuma a'dhamu min al-akhar, kimoja cha hivi viwili ni kitukufu zaidi kuliko kingine. Anaeleza vitu, kitu gani hicho? Kitabullahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu, hablun mamdudu minas samai ila al-ardh, ambayo ni kamba inayoning'inia kutoka mbinguni kuja ardhini. Wa itrati ahlu baiti, na kizazi changu ahlul baiti, walan yatafarraqa, havitofarikiana vitu hivi viwili, Qur'an ahlul baiti, hatta yarida alayya alhawdha, mpaka vije kwangu katika birika ya maji, mfereji wangu, mto wangu Kauthar. Fandhuru kaifa takhlufuni fihima, basi angalieni namna gani mnavonifata mimi kwa kupitia vitu hivyo viwili. Mtume anasema, yani tukitaka kumfata mtume basi tufate vitu hivyo viwili. Hajatuambia tufate masahaba. Hii kufata masahaba ni ndama tu wa Bani Israili mmemtengeneza katika Saqifa Bani Saida, katika klabu ya Saqifa Bani Saida imekuwa tena amenyweshwa katika nyoyo zenu, ushribu fi qulubihim al-ijla, kama Bani Israil, kwa sababu mtume kasema latattabi'ana sunana man kana qablakum, mtafata nyendo za wale waliokuwa kabla yenu, Mayahudi na Manasara. Hatta law dakhala juhra dhabbin, hata kama mmoja wao ataingia katika shimo la kenge, lakana mimman dakhalaha min hadhihi al-umma, watakuwepo watakaoingia katika shimo la kenge katika umma huu. Kwa hivyo wale walioingia katika shimo la kenge ambao hawakufuata Ahlul Bait alayhim salam, tutachukua fursa hii ya kuwakumbusha tena kwamba wanayo fursa ya kutafakari maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani na maneno ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama akiifasiri Qur'ani yenyewe. Bado fursa mnayo Ahli Sunna wal Jamaa, bado fursa mnayo Salafia na nyote madhehebu mengine yote kurudi katika umoja wa kweli ambao Mtume sallallahu alayhi wa sallama alituita, umoja ambao ni kufata Qur'ani al-Karim na mtukufu Mtume na kizazi chake. Naam. Kwa hiyo riwaya hii ni riwaya sahihi. Naam, tuangalie nini kimesemwa tena insha Allah katika sehemu nyingine. Nikutakieni kila la kheri, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa baraka za kusikiliza mawaidha haya na darasa hizi. Nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.